Nĩ atĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ orĩtie ateti gũkũ bũrũri-inĩ gũtigana na kambĩini cia tene na ithenya-inĩ rĩu maheane kanya ga gũkinyanĩria ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Machakos, Raila augĩte bũrũri ũhumbĩirwo nĩ itu rĩa ũteti rĩrĩa rĩrathararia ũthii wa na mbere, kuria oho arũme akumithĩtie arĩa maroneka kũmenereria President Ruto. Raila ningĩ nĩacokereire ndereti ya ithurano iria akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa ũpresident, akiuga niwe ũhotaga no akaga kwanĩrĩrwo.
Hakuna haja ya kusema Raila asimame 1927 kama 27 hiyo Kenya itafika pale kama imechomeka. Kenyans need to live between now and 2027. You see now, gharama ya maisha ni juu sana ya Wakenya. Wakenya wanaumia, bei ya chakula iko juu, ushuru iko juu sana, eh? Mambo hii ya ni ufisadi imepanda. Ndio sababu tukaweka ile nini mkataba, tumeweka 10 point agenda, na hiyo 10 point agenda sio usalata. Wewe unataka tufanye namna gani? Kama kuna njia nyingine unasema Ruto aende, Ruto aende, aende, alafu nani ifanyike mbeleni pale? Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende, abaki pale. Baadaye Kindiki aende, weke mtu mwingine. Hakuna haja. 2027 itafika, lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa, sio siku ingine. Uchaguzi ambaye imekuwa naitwa free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002, hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua, SK mwambie nyinyi, SK mwambie nyinyi. Kwa hivyo mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde, nimeshashinda mara mingi. Sijatangazwa tu. Mimi najua mwaka juzi tulikuwa nasema funguni saba, tulisema tufungeni saba, maanake tulikuwa najua ndani ya saba kuna ukweli. Walifungua. Lakini muhimu ni kwamba Kenya ni mkubwa kushinda sisi zote. What's important is democracy. Democracy is a project. It's not an instant coffee that you brew and drink at the same time.
Na nginyagia hau.